Tumaini ya kwamba tunazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Natumaini ya kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia, lakini kama haipo hivyo, shughuli kama inabakia kuwa ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Msanii wa music wa kizazi kipya kutoka Tanzania, namaanisha Ali Saleh Kiba maarufu kama Alikiba, ametumika kwa mfano kwamba msanii ambaye anafanya shughuli zake za kisanaa kwa ujumla bila kukiuka sheria za kimaadili, tofauti na wasanii wengine ambao wamekumbana na adhabu ya kufungiwa kazi zao kwa sababu za kimaadili ya Kitanzania. Akizungumza katika kipindi fulani hivi cha radio nchini Tanzania, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza amesema kuwa msanii Alikiba ni msanii ambaye anajiheshimu sana na kuweza kufanya kazi zake za music katika maadili ambayo yanapasa wasanii wengi wa Tanzania waweze kuyaiga. Hayo ndo kitu ambacho Alikiba aliweza kuongelewa hivyo. Lakini end of the day ni kweli kwamba ukiwa na heshima alafu ndani yako ukawa na kipaji, kile kipaji kina uwezo wa kuishi miaka mingi sana. Lakini endapo utakuwa na kipaji alafu hauna heshima, I think ya kwamba unaweza usifike popote kutokana na kwamba hauwezi kufanya vile vitu ambavyo vitakavyowavutia watu. Kama nisiwe na mengi sana hivi, hem tupia comment yako hapo chini, alafu mwisho wa siku mtajua kwamba ni kitu gani ambacho inabidi tuende nacho. Lakini vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kugusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayotoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.